Nguvu ya nadhiri katika kuvunja minyororo iliyokufunga. Ndilo somo ambalo Mungu amenipa uweze kuelewa. Nini maana ya nadhiri? Nadhiri maana yake ni nini? Nadhiri maana yake ni nini? Haleluya. Nadhiri ni ahadi ya kiroho mtu anayoiweka mbele za Mungu. Nadhiri ni ahadi ya kiroho ambayo mtu anaiweka mbele za Mungu. Ndio maana ya nadhiri. Ni ahadi. Unatoa ahadi mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho. Na hii tunaithibitisha kwenye kile kitabu cha Mhubiri 5. Mhubiri 5:4 inatuthibitishia kwamba nadhiri ni ahadi ya kiroho unayoiweka mbele za Mungu. Angalia kwenye Mhubiri 5:4, 1, 2, twende tusome kwa sauti. He?
Wewe umwekea Mungu nadhiri,
Usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Fungu la 5. Kwa sauti tena. Ehe. Kwa sauti tena, Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Rudia tena. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Rudia, zima hapa, zima nini. Haya, 1, 2, twende. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Kwa sauti
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
tena.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Ya, ni afadhali usiweke, yani ni bora usiweke nadhiri kuliko kuiweka halafu usiondoe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni tendo la kuunganisha imani na matendo. Nadhiri ni tendo la kuunganisha imani yako wewe. Imani yako wewe. Unasema kwamba Mungu, ukiniwezesha nikafanikiwa katika jambo hili, hiyo ni imani yako. Tendo ni nini? Nitafanya hiki. Tunaelewana? Unasema Mungu, ukinifanikisha ndani ya nyumba yangu nikanunua ua zuri, nikanunua ua. Unajua Mungu ukinifanikisha nafanyaje? Nitakuwekea mbuzi mmoja. Si unaelewa eh? Umeweka imani ya kwamba Mungu akifanya na wewe unafanyeje? Ni kama vile mnaingia mkataba na Mungu katika ulimwengu wa roho. Mnaingia mkataba. Unasema Mungu, nataka ni sign contract na wewe. Nimekuamini tayari. Nina imani na wewe tayari. Nataka ni sign mkataba na wewe. Wewe Mungu, nimekuja kufunga mkataba na wewe. Ukinifanikisha katika jambo hili, na mimi nitafanya jambo hili. Unaona hiyo ndio nadhiri. Sio ahadi, nadhiri. Na ndio maana anasemaje? Niwekee kule fungu la 4. Fungu la 4. Fungu la 4. Anasemaje? Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usiwe kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na watu gani? Kwa hiyo usiweke nadhiri. Mpumbavu ni mtu ambaye kama vile hana akili, sio hivyo? Ya, usiweke nadhiri kama hujatumia akili yako. Tuliza. Usiwe na mapresha, usiwe na kimuhemue. Tulia, kwa sababu unaenda kuweka mkataba na Mungu. Hakuna anayeenda kuweka mkataba akiwa haelewi nini cha kufanya. Wale ambao wanatumia simu na ambao wanatumia laptop na nini, tunapokuwa tuna install program yoyote ile, iwe kwenye simu yako au kwenye laptop yako au kwenye device yako yoyote ile, unapokuwa una install, huwa kuna zile terms wanakupa, si ndio hivyo? Wanakupa kwamba ukiyatekeleza haya, baadaye kwa chini wanakuambia accept.
Kwa hiyo ukiaccept umekubaliana na yale ya juu. Utakapoyavunja yale ya juu tayari umeingia kwenye nini? Kwenye kesi. Sasa Watanzania wengi akiangalia tu next, next, yaani asomi tu next, next, accept pa inajiinstall tayari. Ukimwambia kwamba hii maana hii terms zikoje, hata haelewi. Kwa hata wakisema kwamba siku usipopost jambo fulani gharama yake ni milioni 1, next, si usomi, next. Siku ikifanya hivi na hivi itakuwa hivi hivi, ndio next. Sio usomi, next, next, next. Baadaye unainstall. Hii hapa imekubali, imekubali. Sawa, imekubali. Je, zile terms kuu umezisoma? Umezielewa? Sasa unapoweka nadhiri usiwe kama next, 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 install. Lazima usome uelewe. Na ndio maana niko mahali hapa nikufundishe uweze kuelewa, ili unapoingia kwenye nadhiri ujue ni kitu gani nakifanya. Usije, wow, nilisikia wanawekaga nadhiri na mimi nataka niweke nadhiri. Ngoja nikwambie, nataka kuonyesha huko mbele. Kuna jamaa mmoja aliweka nadhiri. Ilimgharimu sana. Ilimgharimu sana. Ilimgharimu. Utaona huko mbele. Kwa ndio maana nataka nikufundishe uweze kuelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini niweke nadhiri? Sababu zinazokufanya wewe uweke nadhiri. Kwa nini niweke nadhiri? Kwa nini niweke nadhiri? Nimekuletea sababu kadha, sababu 4 ambazo zinakufanya wewe uweke nadhiri. Namba 1, nadhiri ni kielelezo cha imani yenye hatua. Nadhiri ni kielelezo cha imani yenye hatua. Na ndiyo maana katika Yakobo 2:17 inasema wazi kabisa, imani bila matendo imefanyeje? Imekufa. Kwa nadhiri ni kielelezo cha imani katika kuweka hatua, kwamba unaamini hiki na umechukua hatua hii. Angalia maandiko yanasemaje? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa lazima uwe na imani, lakini imani hiyo iwe na tendo, uwekee matendo. Na ndio maana tunasema kwamba nadhiri ni kielelezo cha imani yenye hatua, yenye hatua. Kwa nini niweke nadhiri? Namba 2, nadhiri ni agano kati ya mtu na Mungu. Tunaweka nadhiri kwa sababu ni agano, ni mkataba kati ya Mungu na mtu. Ndio maana tunaweka nadhiri kwamba tunatengeneza agano, tunatengeneza covenant, agano kati yangu mimi na Mungu. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, leo nimekuja kutengeneza agano la nadhiri mbele yako. Nimekuja kufunga mkataba na wewe. Nimekuja kufunga mkataba na wewe. Kwa hiyo nadhiri ni agano kati ya mtu na Mungu. Hii tunaipata wapi? Angalia kwenye Mwanzo 28:20 hadi 22. Tunamuona Yakobo anaweka nadhiri, anaweka agano na Mungu. Yakobo anaweka agano na Mungu. Mwanzo 28:20 na kuendelea. Maandiko yanatuambiaje? Haya, tusome wote kwa sauti kama tulivyokuwa tumesoma. 1, 2, 3, twende.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. 21 nasema, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Unaona kwenye agano la kale na fungu la 10 lilipoanzia pia. Huyu jamaa alijiweka kwenye agano. Aya, naomba niangalie. Nirudishe kule 20. Nikupe ufafanuzi kidogo hapa. Naomba niangalie. Maandiko yanasemaje? Angalia, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja na mimi. Jambo la kwanza aliweka kwenye lile agano kwamba namba 1, Mungu uwe pamoja na mimi. Unaelewa hicho?
Kwenye lile agano, kwenye ule mkataba na Mungu. Kwa sababu sema agano, nadhiri ni makubaliano kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Ni agano kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa kwenye nadhiri ile, na kuna siku nilikuwa nafundisha na Michael ndo alikuwa anafundisha somo la nadhiri. Baadaye mtu mmoja akauliza kwani kwenye nadhiri naweza ni nadhiri moja inaendana na kitu kimoja? Umeona? Unaweza ukaweka nadhiri moja lakini ukafungamanisha na mambo mengi. Tunaelewana? Sasa Yakobo kwenye ile nadhiri yake na Mungu alifungamanisha mambo, akayaandika, akasema Mungu namba moja, Mungu ukiwa pamoja na. Angalia namba mbili, akinilinda katika njia niendeayo. Unajua ni njia gani? Yakobo alimkimbia Esau, akaenda kwa mzee Labani, akakaa zaidi ya miaka 20 kule. Sasa na aliondoka kwa ugomvi, kwa sababu Yakobo alichukua uzaliwa wa kwanza wa Esau. Mzee Isaka akambariki Yakobo badala ya kumbariki nani? Esau. Na Esau naye alifanya hivyo kwa sababu alimesa. Alisemaje? Alikuwa ameenda kule machungani, porini kule. Aliporudi njaa ikamkaba kweli kweli. Mwambie mwenzako uwe makini na njaa yako kabisa. Mwambie uwe makini na njaa yako. Kuna watu wameuza miili yao kwa sababu ya njaa. Yeah. Kuna watu wameua watoto wao kwa sababu ya njaa. Kuna watu wamesema uongo kwa sababu ya njaa. Kuna watu wamepotea kwenye ramani kwa sababu ya njaa. Njaa tu. Na Esau ni miongoni mwa hao watu ambao waliendekeza njaa. Hivi unajua kuna mtu mwingine anasema kunywa chai mpaka na haha. Sijanywa chai, sijanywa chai. Wewe chai tu. Akishinda njaa ndo kabisa mpaka mtaa wa tano unajua yule jamaa ameshinda njaa. Njaa ni mbaya sana. Usiendekeze njaa. Tunaelewana? Mwambie mwenzako kaza njaa. Kwani ufi? Kaza. Tunaelewana wapendwa? Haufi. Kaza. Sio wewe una njaa, majirani wote wanajua una njaa. Walikuwa yule ana njaa, yule alilala jana usiku njaa, yule wewe unageuka omba omba kwa sababu ya njaa. Hiyo ni roho chafu kabisa. Roho ya ajabu kabisa hii. Haifai kuwa sehemu ya maisha yako. Tunaelewana? Yeah, haifai. Unatakiwa njaa unapokuwa na njaa ndio muda wa kukaza. Ndio muda wa kukaza. Unaangalia unakaza. Unaangalia unakaza. Sio njaa kidogo na minyoo nayo inaanza kunguruma tumboni. Tunataka tule, tuletee chakula. Tunataka tule, tuletee chakula. Na unaanza kuwa jamani, jamani, jamani. Ndio sasa unaambia kwamba wewe sikiliza, tulia kwanza, nakuletea chakula. Tulia. Sio ninaunguruma na wewe unaunguruma mdomoni. Yaani hili ni mume wangu hili ni mume wangu hili, ona sasa nina njaa, hili ni mume wangu hili. Sio, hatuendagi hivyo. Hatuendi hivyo. Unampigia baba watu kule na yeye kule amepigika hajapata hela. Jamani mume wangu tumeshinda njaa, hatujala toka asubuhi, watoto wanataka kunifia. Bwana amekwambia anataka kufa. Mume wako unampiga pressure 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 pressure. Kisa njaa. Esau alimesa. Alipopata njaa akaenda na Yakobo akatumia technique. Ngoja nikwambie kitu. Kuna baadhi ya watu ambao wanachukua technique unapokuwa na njaa. Umeenda, nimedaiwa, nataka hela, nataka hela, nipe milioni 1. Aha. Kwanza unaenda kukopa kwake, unamueleza shida wewe. Shida naiona ni kubwa kubwa, anasema hapa mwenyewe nimbamize. Ehe. Sio uniuzie tu kile kiwanja chako kile. Sio niuzie kile, nikupe hela hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu wewe una njaa tayari. Kwenye milioni 1 utanipa shilingi ngapi? Ashaenda kurudisha 500,000. Njaa. Unajitu, nipe hiyo milioni 1 utarudisha. Mwisho wa siku unajikuta kama unaingia kwenye shida, kwenye changamoto. Sema katika jina la Yesu, wewe njaa hautanisumbua, hutasumbua uzao wangu kwa jina la Yesu. Yeah. Esau alipofika kwa Yakobo, Yakobo akamwangalia, nipe njaa nataka kufa, nipe njaa nataka kufa. Yakobo akamwangalia akasema, nina dengu lakini niuzie uzaliwa wa kwanza. Njaa ikamwambiaje? Kwani uzaliwa wa kwanza ni kitu gani bwana? Uzaliwa wa kwanza tu, chukua, chukua tu, wewe nipe chakula cha dengu nile, chukua tu. Akauza uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya nini? Maandiko yanasema ya kwamba alimkosea Mungu kwa sababu alimdharau Mungu, kwa Mungu alimpa kuwa mzaliwa wa kwanza, akauza uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Unaona hiyo changamoto iliyopo. Sasa baada ya hapo Esau akaanzisha vita. Wakaanzisha vita, akaanzisha vita, akataka kumuua. Mama yule akasikia, akamwambia nenda kwa kaka yangu kwa mzee Labani ukajifiche kule. Sasa wakati anarudi sasa kwa Esau nyumbani, akafikiria, akasema huyu jamaa ataniua, hatima yangu nataka niweke nadhiri, nataka niweke agano. Ndo hapa sasa akaweka nini? Yakobo akaweka nadhiri akisema, namba moja, Mungu awe pamoja naye. Namba mbili, Mungu amlinde kwenye njia. Namba tatu, Mungu ampe chakula afanyeje? Ale na kushiba. Namba nne, ampe na nguo avae. Umeona kwenye agano eh? Mungu kuwa pamoja na mimi, unilinde kwenye njia nayokwenda, unipe nile na unipe nivae. Shuka tena, angalia. Akasemaje tena kitu kingine? Akasema hivi, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu. Kwa anataka namba 5 arudi nyumbani kwa nini? Kwa amani. Angalia. Nyingine, ndipo Bwana hapa sasa anafunga mkataba tayari. Namba moja, namba moja ni nini? Tunafundisha na wote. Haya, kwa sauti. Namba moja, Rudi kule, rudi kule. Maana usipoelewa hapa itakutesa. Angalia vizuri, angalia vizuri. Angalia vizuri. Na baadaye nitamchagua mtu mmoja, tunamwambia wewe namba moja ni ngapi? Wewe namba mbili ni ngapi? Wewe namba tatu ni ngapi? Haya, tusome kwa sauti. 1, 2, twende. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja, ya kwanza. Namba mbili, akinilinda katika njia niendeayo. Namba tatu, akinipa chakula nile. Namba tano, akinipa mavazi nivae. Namba sita, ya mwisho 22. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba. Kwa kwenye lile agano la Yakobo na Mungu imefungamanishwa na mambo sita. Si ndio hivyo eh? Haya, tuwekee ile black. Haya, 1, 2, 3. Namba 1, Bwana akiwa pamoja na. Namba 2, akinilinda katika njia niendeayo. Usisome kwenye Biblia yako tafadhali. Niangalie huko mbele. Nimegundua kuna wengine wanaangalia hivyo afu na niangalie huko mbele. Namba 3, akinipa chakula nikala nikashiba. Namba 4, akinipa nguo nivae nipendeze. Namba 5, nikirudi nyumbani kwa baba yangu Namba 5, nikirudi nyumbani kwa baba yangu salama. Ndio namba 5, sio hivyo? Nimesha wadasa. Haya, kodolea kwenye Biblia yako hapo. Waonyeshe hapa. Okay, sawa. Namba 1 ni hiyo, pamoja na Mungu akinilinda niende. Namba 3, chakula nile. Namba 5, nguo nivae. Namba 6 ilikuwa ya mwisho. Nikienda na 21, 21. Niami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba, ndio ilikuwa namba 6, sio namba 5. Mshangilie Bwana, umejaribu. Haleluya. Sawa, naomba tuendelee. Angalia, baada ya hayo ndio ambayo alimuorodheshea Mungu. Mungu kiyafanya haya. Angalia, anasema ukishafanya, upande wa pili anamwambia Mungu utafanya nini? Jambo la kwanza, ndipo Bwana atakuwa Mungu. Tumeelewana eh? Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
22. Anasema hivi, na jiwe hili niliyosimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa maana nyingine mzee Yakobo anasemaje? Chochote kile ambacho utanibariki kwa maisha yangu yote nitakuwa natoa sehemu ya ngapi? Ya 10. Umeona? Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku Mungu alikuja akamfanikisha mambo yake yote. Zile terms zote 6 Mungu alizifanya. Alipozifanya sasa anamsubiri Yakobo aendelee kutoa sehemu ya 10 katika maisha yake. Ndicho alichokisema. Nadhiri Yakobo ilifunga kwa namna hiyo. Kwa maana nyingine, chochote anachokipata Yakobo lazima atoe fungu la 10. Asipotoa amevunja nini? Amevunja nadhiri, amevunja agano. Na hapo ndipo sasa mabaya yanaweza kafanyeje? Yakaanza kumpata. Na ndiyo maana katika ulimwengu wa roho wako makini sana na mambo ya agano, wako makini sana, wako very sensitive. Maana yake wanajua kwamba akimesa kitu wanaingilia kati, wanavuruga, wanaona Mungu, wewe alisema huyu jamaa kwamba atakuwa anatoa sehemu ya 10 katika vitu vyote, mbona hatoi sasa? Tunamwadhibu. Akiangalia kwenye ile agano anasema kweli huyu jamaa amevunja. Na ndio maana kwenye Mhubiri anasemaje, usiwe mwepesi wa kutoa nini? Wa kutoa nadhiri, usiwe mwepesi wa kuweka nadhiri kama unajua utaiondoa. Mzee Yakobo anajifunga kitanzi cha maisha yake yote. Hakuweza kusema oh, nimepata kidogo watoto watalala njaa. Wewe uliniambiaje? Nimetekeleza mambo yangu na wewe endelea kutekeleza mpaka mwisho. Hii nadhiri haikuwa nyepesi ujue. Unaelewa? Kuna mtu mmoja alikuwa anatushuhudia kwenye hiyo ibada, akasemaje? Kuna mama mmoja aliweka nadhiri, akasema hivi, Mungu ukinipa watoto mapacha, ukinipa watoto mapacha, haleluya, mimi nitakuwa nafanya kazi za kanisani zote maisha yangu yote. Akafunga mkataba. Mungu ni mwaminifu. Kilichokuja kutokea akapata mapacha, akapata mapacha. Yeye sasa anawajibika kufanya shughuli za kanisani katika maisha yake yote. Bwana tusaidie sana. Na aliyetushuhudia anasema kwamba yule mama ni mwaminifu, kila shughuli ya kanisani yupo, anasema niko kwenye agano. Kila shughuli ya kanisani yupo. Sasa kuna mwingine akishapata wale watoto mapacha anasema nilikuwa nasema tu ili Mungu anipe, imekula kwako. Hatuwekaji nadhiri hivyo. Nini nilikuwa nasema tu nione je Mungu anaweza kanipa au tu anatania tania. Sasa Mungu amekupa, unatakiwa uwajibike. Inatakiwa utumikie lile agano. Kwa unapoweka nadhiri lazima ujue kwamba kuna namna lazima uitekeleze. Usipoitekeleza inakula kwako. Mambo yanavurugika, utaihangaisha familia, utahangaisha watoto wako. Tusonge mbele tena kidogo. Nawezaje kuweka nadhiri? Tuko hapo. Nadhiri huwekwa kwa kusema. Nadhiri huwekwa kwa kusema. Ukisoma ile Mwanzo 28:20 unaona mzee Yakobo anasema Mungu ukifanya haya na haya na haya nitafanya hivi. Kwa nadhiri tunaiweka kwa kusema. Hana alisema, Samueli wa kwanza 1:11. Hana alisema, aliweka nadhiri akasema Mungu ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwako. Hana alisema. Tunaweka nadhiri kwa kusema. Lakini pia mtu mwingine aliyesema alikuwa ni Yefta. Yefta alisema. Yefta alisema. Na hii nataka sasa nizame hapa kidogo. Kwa Yefta nataka nizame kidogo. Uone namna ambavyo nadhiri aliyoisema Yefta ilikuja kumgharimu kidogo, akajisikia kuumia wakati wa kutekeleza. Yefta ni nani? Waamuzi 11:1. Yefta ni nani? Nataka muelewe kwanza Yefta. Uone mazingira ambayo Yefta alikuwa amekulia. Na baadaye Mungu akamuinua Akawa mfalme, akawa kiongozi. Anasema hivi, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Yefta alikuwa ni mtoto wa nani? 1, 2, twende. Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Yefta akazaliwa na mwanamke kahaba. Lakini pamoja na kwamba Yefta alikuwa amezaliwa na mwanamke kahaba, maandiko yanasema kwamba alikuwa ni shujaa sana, sio kidogo, alikuwa ni shujaa sana. Shuka kidogo, mtu wa Mungu. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, nao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Unaona, wakamtimua kwenye familia. Huwezi kurithi, wewe sio mrithi, ondoka kwenye familia yetu, ondoka kwenye familia yetu. Ngoja nikwambie kitu, hata kama wakikunyima urithi kwenye familia yenu, Mungu anao urithi mwingi sana. Haleluya! Usije ukajidharau, usije ukajiona wa kawaida. Hata kama wamegawana mirathi wakakusema kwamba wewe toka ulizaliweni, wewe ni mtoto wa mama yako ni mke wa pili, ni mke wa tatu, hatukutambui kwenye urithi wetu. Unasema naam, haina shida. Mungu anao urithi mwingi sana katika jina la Yesu. Usianze kugombana gombana, mwisho wa siku kutoa roho. Mwambie Bwana, ona walifukuza, lakini urithi uko kwako. Angalia kilichokuja kutokea hapa, fungu la 3. Angalia, nataka nikuelekeze Yefta ni nani mpaka kaenda kuweka nadhiri. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, aliwakimbia akakaa katika nchi ya Tobu. Nao watu mabaradhuli walikwenda na kushirikiana na Yefta katika uvamizi wake, wakatoka kwenda pamoja naye. Umeona kule alikokimbilia Tobu, walimuona Yefta ni mtu wa maana sana. Yawezekana kule wamekufukuza, lakini hapo ulipo ni pa maana sana. Usije ukajidharau, usije ukaona kawaida. Yawezekana wamekuondoa katika ofisi hii, lakini kuna ofisi ambayo Bwana anakuweka inakuwa ni ya maana. Wanatambua mchango wako, wakatambua kipawa chako, wakatambua ujuzi wako na ukapata riziki. Wale wa kule walimtimua, hawa watu wakampokea. Oh, haleluya! Si unaweza ukaelewa hicho kitu. Angalia kilichokuja kuelewa hapa. Angalia, ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Kwa maana nyingine, kule Yefta alikoenda, walianza kusikia habari zake ya kwamba huyu jamaa ni shujaa. Wale wale waliomtimua wakataka kumrudisha. Wale wale waliomtimua wakasema huyu mtu tunamrudisha leo katika jina la Yesu. Wale waliokukataa wanaenda kukubali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale wanaokuonea wanaenda kukubali kwa jina la Yesu Kristo. Yefta baada ya kukimbizwa kule akakimbia, baadaye wakasema bila Yefta hatuwezi kwenda mbele, bila Yefta hatuwezi kusonga mbele. Kuna watu walifukuzwa ofisini, mambo yakaharibika. Mimi nakwambia kuna watu wameondolewa ofisini, kampuni ikafilisika. Wameondoa kina Yefta kwenye ofisi zao, wameondoa kina Yefta kwenye malango yao, mambo yakavurugika. Lakini ona kinachokuja kutokea baada ya muda na kugundua, wakamwita Yefta. Akasemaje? Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Angalia, walimnyima urithi wakamtimua. Baadaye wanamwambia Yefta, samahani, tunapiga magoti, samahani, njoo uwe nani? Mkia uwe nani? Kichwa manake ni kiongozi, uwe kiongozi wetu.
Haijalishi umezaliwa na kahaba, haijalishi umezaliwa sijui na mganga, haijalishi sijui umezaliwa na nani, lakini Bwana anaweza akakufanya kichwa na ukasonga mbele. Yeah. Usije, oh, unajua mimi nimezaliwa kijijini sana, oh, mimi sijasoma, oh, mimi una Mungu anaweza akakufanya kuwa kichwa na ukasonga mbele katika jina la Yesu. Sasa huyo ndiye Yefta ambaye tunamuona aliyemtegemea Bwana. Naomba nikurudishe kwenye nadhiri sasa, utakuwa umemuelewa. Niwekee Waamuzi ya 11:30. Shuka mpaka 30 pale. Nikuonyeshe hapa. Hii ilikuwa nadhiri ngumu sana. Akasema naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema, ikiwa utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Anaweka nadhiri. Anaweka nadhiri sasa kwamba ikiwa Bwana utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu, kwa maana nyingine, ikiwa utanifanya nishinde hii vita na wana wa Amoni. Angalia nadhiri aliyoiweka. Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na ushindi kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Niangalie hapa, niangalie vizuri. Kwenye package ile amesema hivi, Mungu ukinishindia vita na wana wa Amoni, nitakachokifanya, atakayekuwa wa kwanza kutoka nyumbani kwangu kuja kunilaki, huyo nitamtoa sadaka kuteketezwa. Unaona nadhiri ilivyokuwa ngumu eh? Unaona nadhiri ilivyokuwa ngumu eh? Kwa hiyo kama akija kunilaki mke wangu nitamteketeza. Ndio tafsiri yake. Si mtu wa kwanza. Akija mtoto kuja kunilaki nitamteketeza. Akija mfanyakazi kuja kunilaki. Umeona hiyo nadhiri ilivyokuwa ngumu eh? Ndio maana unatakiwa makini sana kwenye kuweka nadhiri. Yeye akajiwekea hapo hapo, akasema pap, nimefunga mkataba. Na Mungu ni mwaminifu. Walipoenda kupigana wa Amoni, Yefta akashinda. Angalia kilichokuja kutokea. Aliyekuja kumlaki alikuwa ni binti yake pekee. Yefta hakuwa na watoto wengine, alikuwa na mtoto huyu. Tena huyo mtoto akaandaa sherehe kubwa. Alisikia baba yake ameshinda vita, akakusanya watu, akaandaa sherehe kubwa, akashangilia. Ona sasa, mchungaji, mbona kama vile ni ya kwako ndugu yangu? Mbona kama vile ni ya kwako ndugu yangu? Ngoja tuende. Niwekee 34. Angalia, angalia na hiyo. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akampokea kumlaki na matari na akicheza cheza, naye alikuwa ni mwanawe wa pekee, hakuwa na mwingine wa kiume wala binti. Baba ameshinda, anacheza, baba huyo ameshinda, ameshinda, yuko na wenzake wanacheza, anaenda kumlaki, ndiye akawa wa kwanza. Nadhiri nasemaje? Atakayekuwa wa kwanza kumlaki nitakutolea Bwana kama sadaka ya kuteketezwa. Aliyetokea ni mtoto wake peke yake, mtoto pekee, hakuwa na mtoto mwingine isipokuwa huyo. Hivi ule ushindi wa Yefta ulikuwa na furaha kweli? Wakati binti yake anafurahia, Yefta alikuwa anafanyaje? Alikuwa anafanyaje Yefta? Alikuwa anahuzunika, alikuwa na huzuni, alikuwa hivi jamani, anatamani apindue yale maagano. Tumeshafunga agano tayari. Wewe umesema kwamba ukishinda utanipa mtu ambaye nani namtaka huyo? Huyo huyo ndiye namtaka. Tunaelewana? Mungu utakaponisaidia nikapata kitu fulani, kile kiwanja ambacho kiko kwenye Ashishi nitampa mhitaji. Mara ghafla Mungu anakuwezesha. Kakichwa kwa mhitaji. Si ulisema? Au unajua maana kile kiwanja kiko barabarani na mbaya zaidi na lami imeshapita, yani pale da au yani inauma. Mwambie mwenzako weka nadhiri kwa akili. Yeah. Tunaelewana wapendwa? Ya, weka nadhiri kwa akili. Ndicho ambacho Yefta kilimgharimu. Angalia fungu la 35. Angalia fungu la, muone Yefta alivyokuwa. Ikawa alipomuona akayarua mavazi yake, Akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana. Ile hakuwa anajua. Hakuwa anajua. Mtoto alikuwa na furaha kumwona baba yake amerudi vitani yuko vizuri. Ole wangu mwanangu, anasemaje? Umenitweza, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurudi wapi? Hakuwa na namna. Hakuwa na namna. Unaona nadhiri? Hakuwa na namna. Hebu jikumbushe ndani ya moyo wako, uliweka nadhiri wapi? Na je, ushawahi kuiondoa hiyo nadhiri? Lazima ujue. Hakuwa na namna. Angalia baadaye tunaona yule binti akasemaje? Shuka hapo chini kidogo. Uone binti alichokisema. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, hao wana wa Amoni. Akasema, basi baba yangu, kama umeshamwambia Mungu kwamba mimi utanitoa sadaka, nitoe tu. Nitoe. Hii ilikuwa ni nadhiri ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuitekeleza. Nadhiri ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Na ndio maana nimekufundisha kwamba unapotoa nadhiri kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Usifanye kama Yefta. Kuwa makini sana. Mtu mmoja tulikuwa kwenye semina ya vijana, akawa anaomba kwa Mungu. Mungu, Jumapili hii nataka unidhihirishie mke wangu wa kwenda kumuoa. Nitawahi kanisani Mungu. Binti wa kwanza kuingia kanisani awe ndiye huyo. Binti akaomba kweli, kazana kazana, binti wa kwanza kuingia kanisani, huyo ndiye awe. Mungu safi kabisa. Jumapili ilipofika amejiandaa vizuri, akaja kanisani mapema na akamkuta binti. Binti mwenyewe alikuwa ni mlemavu wa mguu na mlemavu wa jicho. Moyoni mwake akasema, sasa uliniomba ndo huyu. So nasema atakayekuwa wa kwanza kuingia ndo huyu. Unajua kwa mimi nakaa, binti umeolewa au? Akasema bado sijaolewa. Ile ibada ilikuwa ni ngumu kwake. Unajua akarudi mbele za Mungu akasema, Mungu, nitakuwa nilikosea, Mungu naomba nisamehe. Wewe umeweka nadhiri kwa Mungu. Si unaelewa eh? Usimwambie mwenzako usikurupuke kuweka nadhiri. Ya, mimi nimejaa imani, Mungu we, sawa amekuletea huyo, mchukue, ndiye tukatoe mahali, funga naye ndoa, ndiye ambaye Mungu amekuletea. Kwa sababu umemwambia Mungu nitakayemkuta kanisani binti, na ni binti, umeenda kumuuliza hajaolewa. Mama anaweza kusikurupuke kuweka nadhiri. Kuwa makini sana. Sasa sijajua kama yule kijana iliendeleaje, lakini unaona namna ambavyo ilikuwa ni ngumu kwake. Namna ambavyo ilikuwa ni ngumu kwake. Daudi naye alisema, Daudi alisema kwenye Zaburi 132 1-5, Zaburi alisema, Daudi alisema, Zaburi 132 1-5, Daudi alisema, Zaburi 132 1-5, Daudi alisema, Bwana umkumbuke Daudi taabu zake zote alizotabika. Angalia 2, vile alivyomwapia Bwana akaweka nadhiri kwa ewe mwenye nguvu wa Yakobo. Angalia 3, sitaingia nyumbani mwangu wala sitalala kitandani mwangu. Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi wala kope zangu kusinzia. Unaona nadhiri? Hadi nitakapompatia Bwana mahali na mwenye nguvu wa Yakobo maskani. Aliweka nadhiri ya kumjengea Mungu nyumba. Bwana tusaidie sana. Akaweka nadhiri. Angalia anasemaje? Panda kule juu, sitalala usingizi, sitakaa nitulie. Nenda kwenye 3 pale. Sitaingia nyumbani mwangu wala sitalala kitandani mwangu. Kwa hiyo kabla hajajenga nyumba ya Mungu Alisema sitalala kitandani mwangu. Si unaelewa hiyo nadhiri eh? Kama Mungu, mimi sitalala kwenye kitanda changu mpaka nikujengee nyumba. Nitakuwa sio nitakuwa nalala sebuleni, sio nitakuwa nalala chini, mimi sijui aliwekaje. Lakini anasema sitalala kitandani mwangu mpaka nitakapokujengea nyumba. Umeona hiyo nadhiri hiyo? Yeah. Na ndio maana katika ulimwengu wa giza na wao wanawekaga maagano, sawa eh? Ushakuona unakuta sasa nikipata mali za kiganga hizo, mali za kichawi hizo, za kishirikina, nitatembea peku maisha yangu yote. Unakuta mtu ni tajiri lakini mavazi anayoyavaa ndugu yangu, au mwingine ni yebo yebo, tena zile yebo yebo makubwa makubwa yale ndio anayoyavaa tu, ndio yule ana mali yule. Sasa zinakusaidia nini? Tumeelewana wapendwa? Yeah. Kuna wengine hata walali kwenye vyumba vyao kwa sababu ya nadhiri. Kwa hiyo unapoweka nadhiri ndio maana usikawie kuiondoa. Kwa ili Daudi aweze kulala kwenye kitanda chake, aweze kusinzia vizuri, alilazimika kujenga hekalu la Mungu. Unajua baadaye Mungu alikuja akamwambiaje? Hutajenga wewe, atajenga mtoto wako ambaye alikuwa ni Sulemani, na akaja kujenga hekalu la Mungu. Daudi ilimuuma kuona Mungu hana kanisa. Ilimuuma sana, akaweka nadhiri. Haya. Kwa nini niweke nadhiri? Nadhiri hufungua milango iliyofungwa. Tunaweka nadhiri kwa sababu inafungua milango iliyofungwa. Zaburi 50:14, 15. Unaona, nadhiri ina tabia ya kufungua minyororo iliyofunga malango yako. Zaburi 50:14 hadi 10. Anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Angalia 15 anasemaje? Uniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa kuweka nadhiri, alipomwita, unaona Mungu akafanya. Kwa kiufupi naweza nikasema ya kwamba unapoweka nadhiri, jifunze kuondoa hiyo nadhiri. Kama ni nadhiri ya kudumu, unajua kuna nadhiri ya kudumu ya maisha yako yote, jikumbushe kuendelea kufanyeje? Jikumbushe kuendelea kufanya na kutekeleza, kufanya na kutekeleza mpaka mwisho wa kiapo chako, mpaka mwisho wa nadhiri yako. Usije ukaacha, kwa sababu ni mkataba, ni agano. Na ukiona haina maana, usitoe nadhiri, nyamaza kimya. Yaani ukiona huwezi kutoa nadhiri, huwezi kutimiza nadhiri, achana na mambo ya nadhiri. Lakini nadhiri huwa inasaidia kufungua minyororo iliyokufunga. Ukimwangalia, nifungulie Samueli wa kwanza 1:11. Hana aliweka nadhiri akasema, Mungu ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwenye nyumba yako. Na Mungu ni mwaminifu. Angalia, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia mateso ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Mungu akasema, nimeipokea hiyo nadhiri na nimefunga hiyo agano. Baadaye kupitia kinywa cha mtumishi Eli akasema ya kwamba majira kama haya utazaa mtoto wa kiume, na kweli akazaa mtoto nini? Akazaa mtoto wa kiume. Mungu akampa. Haya, Mungu amemaliza sehemu yake. Inambidi sasa Hana afanye sehemu ya kumchukua yule Samueli ampeleke wapi? Nyumbani kwa Mungu. Can you imagine? Unaenda kumwambia mume wako, hebu angalia Hana hii. Kwanza una mtoto. Wanatheolojia wanasema Hana alikaa zaidi ya miaka 10 hana mtoto. Zaidi ya miaka 10 hana mtoto. Zaidi ya miaka 10 hana mtoto. Baadaye anakuja kumpata mtoto kwa kutumia nadhiri. Akampata pa. Na nadhiri ile akasemaje? Ukinipa mtoto na mimi nitamtoa. Ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa. Can you imagine? Hana anaenda kwa mume wake, ambaye mume wangu huyu Samueli ambaye amezaliwa, nilimwomba Mungu nikamwambia kwamba kinipa nitamtoa huyu Samueli, nampeleka kule kanisani akatumikie kule kanisani.
Hebu nafikiri Elikana ilikuwaje kwake? Ni sawasawa leo hii umeweka nadhiri kubwa tu, baadaye mathalan nimeweka nadhiri ya kiwanja, na kuja namwambia mke wangu, unachukua, unakumbuka ile heka moja kule niliweka nadhiri, kwa hiyo sasa nataka twende tukaigawe, chukua hati tukagawe. Ni rahisi eh? Ni rahisi eti safari eh? Mke anasema kwanza msipokaa vizuri unaweza kutengeneza ugomvi ambao wewe ni mlokole gani? Wewe ni mjinga sana wewe. Yaani kile kiwanja tumekihangaikia wewe ukatoa na wewe. Hapana, hapana, hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Unaona mambo yalivyokuwa magumu. Na ndiyo maana huwa nasema hivi, unapoweka nadhiri iambie na familia yako. Ishirikishe familia yako. Bwana, nataka nikaweke nadhiri hii hapa. Sawa eh? Nataka nikaweke nadhiri hii hapa. Mungu atufanyie jambo hili, tufanye kitu fulani. Ili Mungu akifanya inakuwa vyepesi kutendea ile kazi katika nadhiri ambayo mmeitoa. Lakini ukifanya kimya kimya, otherwise kama hicho ulichokifanya kiko ndani ya uwezo wako,